الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tulianza jana sifatu salati nabii sallallahu alayhi wasallam min at-takbir ila at-taslim ka'annaka taraha, kitabu hiki cha Sheikh Al-Albani rahimahullah. Tukafikia as-salatu fi safina, sio as-salatu fi safina, kusali katika safina, katika jahazi. Qala rahimahullah, wa suila sallallahu alayhi wa alihi wasallam ani salati fi safina, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu kusali katika safina, katika jahazi. Faqala, Mtume akasema, salli fiha qaima, sali ndani ya jahazi hilo hali ya kusimama. Illa an takhafa algharaq, isipokuwa ukiogopa kughariki. Salli fiha qaima illa an takhafa algharaq, sali katika jahazi hali ya kusimama isipokuwa ukiogopa kughariki. Wa hadha sawa ilikuwa sala ni ya sunna au ni ya faradhi, na hiyo sawa ilikuwa ni jahazi au ni gari au ni ndege juu ya anga. Mtu akiweza kusali kwa kusimama basi asali kwa kusimama. Asipoweza kwa kuogopea nafsi yake labda ataanguka au ataghariki kama hivyo, salla qa'idan, atasali kwa kukaa. Wazi? Idhan salli fiha qaima, sali ndani yake hali ya kusimama, illa an takhafa algharaq, isipokuwa ukiogopa kughariki, hapo utasali kwa kukaa. Walamma asanna sallallahu alayhi wasallam wa kabura ittakhadha amudan fi musallahu ya'tamidu alayhi, alipokuwa na umri mkubwa Mtume sallam na akawa mtu mzima, ittakhadha amudan fi musallahu ya'tamidu alayhi, alifanya amud, nguzo katika mahali pake pa kusalia anaitegemea. Ittakhadha amudan fi musallahu ya'tamidu alayhi, akawa anafanya amud, nguzo katika mahali pake pa kusalia, ya'tamidu alayhi, anaitegemea nguzo ile baada ya kuwa ni mtu mzima. Kwa hiyo yajuzu mwenye kusali katika kipando chochote, iwe ni jahazi, iwe ni meli, iwe ni ndege, iwe ni gari, aswali kwa kusimama akiweza, ikiwezekana. Asipoweza kuswali kwa kusimama, ataswali kwa kukaa. Halafu jambo la pili ni kwamba yajuzu kwa mwenye kuswali kufanya hiyo amud, udan, au fimbo ambayo ataitegemea kwa sababu ya utu uzima au maradhi. Hapa ni kwamba ittakhadha amudan fi musallahu ya'tamidu alayhi, nguzo katika mahali pake pa kusalia anaitegemea nguzo ile kwa sababu ya utu uzima wake. Kama hakuna nguzo, ni mtu awe na fimbo, hawezi kusimama vizuri, anaitegemea fimbo ile, yajuzu kwa sababu ya utu uzima au maradhi. Mafhumu hadha? Alqiyamu walqu'udu fi salati al-layl, kusimama na kukaa katika sala ya usiku. Qala rahimahullah, wa kana sallallahu alayhi wasallam yusalli laylan tawilan qaima, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisali usiku mrefu hali ya kusimama. Wa laylan tawilan qaida, na mara nyingine usiku mrefu hali ya kukaa. Alikuwa akiswali usiku mrefu hali ya kusimama na usiku mrefu hali ya kukaa. Wa kana idha qaraa qaima rakaa qaima, wa idha qaraa qa'idan rakaa qaida, na alikuwa akisoma hali ya kusimama hurukuu hali ya kusimama, na akisoma hali ya kukaa rakaa qaida, hurukuu hali ya kukaa. Wa kana ahyanan yusalli jalisa fayaqra'u wa huwa jalis, na alikuwa mara nyingine husali hali ya kukaa na husoma hali ya kuwa ni mwenye kukaa. Faidha baqiya min qira'atihi qadru ma yakunu 30 au 40 aya, ikibakia katika kusoma kwake kiasi cha aya 30 au 40, qama, husimama, faqara'aha wa huwa qa'im, huzisoma aya hizo na yeye ni mwenye kusimama. Thumma rakaa, kisha hurukuu, wa sajada, na husujudu. Thumma yasna'u fi rak'ati thaniya mithla dhalik, kisha hufanya katika rakaa pili kama hivyo. Wa innama salla subhata qa'ida fi akhir hayatihi lamma asan, wa dhalika qabla wafatihi bi'am. Alisali sala ya sunna hali ya kukaa mwisho wa uhai wake, lamma asan, alipokuwa mtu mzima, alipokuwa umri wake ni mkubwa, akasali sala ya sunna qaida. Aiwa, as-subha nafila, sio subuhi, sio sala asubuhi, as-subha. Idhan wa innama salla as-subhata qaida fi akhir hayatihi lamma asan, wadhalika qabla wafatihi bi'am, na hii ni kabla ya kufa kwake kwa mwaka mmoja, ndipo alipokuwa mtu mzima hawezi tena kusimama, akasali sunna kwa kukaa. Wakana yajlisu mutarabbia, alikuwa akikaa kikao cha tarabbu katika sala yake hiyo ya kukaa, anakaa kikao cha tarabbu, sio kikao kile cha iftirash. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika sala yake ya usiku ilikuwa akisali kwa hali tatu. Hali ya kwanza, annahu kana yusalliha qa'iman min awwali salati ila akhiriha, alikuwa akisali kwa kusimama kuanzia mwanzo wa sala mpaka mwisho wake, anasali kwa kusimama. Hali ya pili, kana yabda'u salata qa'ida, alikuwa akianza kusali hali ya kukaa, halafu anasoma kwa kukaa. Ikibakia katika kusoma kwake kiasi cha aya 30 au 40, waqafa, husimama, wa qaraa baqiya alayat, na husoma aya zilizobakia kwa kusimama. Thumma rakaa min qiyamihi, kisha anarukuu kwa kusimama kwake. Wa adda baqiyata salati bihadhihi sifa, anakamilisha sala iliyobakia kwa namna hiyo. Hii ni hali ya pili. Hali ya pili ni ipi? Anaanza kusali hali ya kukaa, halafu ikibakia kiasi cha aya 30 40 husimama na kuzikamilisha aya zile, halafu anarukuu. Sawa sawa, salatu llail nyumbani kwake. Mafahumu? Nani anasoma aya 10 tu sala ya usiku hapa? Hizi ni aya 30 mpaka 40, aya 10 tu sisi hatufiki. Alhalatu thalitha annahu sallallahu alayhi wasallam kana yusalli salata al-layli an qu'udin wa kana yajlisu, alikuwa akisali sala ya usiku kwa kukaa. Fayaqra'u al-Qur'ana, anasoma Qur'an, kisha yukabbir an julusin, kwa kukaa, wa yarka'u an julusin, thumma yasjudu sallallahu, thumma yarfa'u an julus, thumma yasjudu sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anasali sala nzima kwa kukaa. Hii ni hali ya tatu. Mmefahamu hizo sifa tatu alizokuwa akisali Mtume sallam sala yake ya usiku nyumbani. Na tumesoma hadithi, man salla jalisan ma'a qudratihi ala alqiyami falahu nisfu ajri salatihi qaima, anayesali kwa kukaa na anaweza kusimama, thawabu zake ni nusu ya kusali kwa kusimama. Mtu anayesali kukaa na anaweza kusimama sala ya sunna, thawabu zake ni nusu. Lau angesali kusimama angepata thawabu kamili, Lakini akiswali kukaa na anaweza kusimama, sala ya sunna ni kwamba anapata thawabu nusu. Ama sala ya faradhi haijuzu kusali kukaa kama anaweza kusimama, haisihi sala yake. Wazi eh? Katika masala yaliyo katika fasli hii, Mtume sallam salla jalisan, salla mutarabbian jalsata almutarabbi. Alikuwa Mtume akiswali kwa kukaa, hukaa kikao cha tarabbu. Kikao cha tarabbu maarufu kama hiki, hicho ndio kikao cha tarabbu. Kwa alikuwa akiswali kwa kikao hiki, na ndiyo sunna, sio kikao cha iftirash kile kama baadhi ya watu wengi wanavyokaa, ile si sunna. Sala ya sihi kwa kukaa ha? Lakini kikao cha sunna kwanza kinachotangulizwa ni kikao hiki cha tarabbu. Ndivyo alivyokuwa akikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yajuzu kukaa kikao kile cha iftirash, yajuzu, wassalatu sahiha bitilka aljalsa, lakin as-sunna almuqaddama ni kikao hiki cha tarabbu. Wazi ha? Idhan wa innama salla as-subhata qa'ida fi akhir hayatihi lamma asan, alisali sala ya sunna kwa kukaa mwisho wa uhai wake alipokuwa mtu mzima. Wadhalika kabla wafatihi bi'am, kabla ya kufa kwake kwa mwaka mmoja ndipo aliposali kukaa. Lakini Mtume alikuwa akisali kwa kusimama hata sala za sunna, hata sala za sunna. As-salatu fi an-ni'al, as-salatu fi an-ni'al wal amru biha, kusali kwa viatu na kuamrisha jambo hilo. Kusali kwa viatu na kuamrisha jambo hilo la kusali kwa viatu. Wa kana yaqifu hafiyan ahyanan wa muntailan ahyana, na alikuwa Mtume akisimama katika sala bila viatu mara nyingine na hali ya kuvaa viatu mara nyingine. Wa kana yaqifu hafiyan ahyana wa muntailan ahyana. Wa abaha dhalika liummatihi, amelijuzisha na kuhalalisha hilo kwa ummati wake. Faqala, akasema, idha salla ahadukum falyalbasna alayhi au liyakhla'huma baina rijlaihi wala yu'dhi bihima ghayrahu, akisali mmoja wenu na avae viatu vyake au avivue na kuviweka baina ya miguu yake, na asimuudhi mwingine kwa hivyo viatu vyake. Akisali mmoja wenu falyalbasna alayhi, na avae viatu vyake, au liyakhla'huma, au avivue baina rijlaihi, akiwa anasali katika safu za watu avivue aviweke baina rijlaihi, baina ya miguu yake, wala yudhi bihima ghairahu, wala asimuudhi mwingine kwa viatu hivyo akaviweka upande wa kulia au wa kushoto. Asiweke upande wa kulia au wa kushoto, sababu kuna watu huko, atamuudhi huyu aliye upande wa kulia na atamuudhi aliye upande wa kushoto. Kwa hiyo aviweke baina ya miguu yake. Hii ndiyo sunna. Wa akada alaihim as-salatu wa alaihim as-salata fiha ahyana, wa akada alaihim as-salata fiha ahyana, Mtume akasisitiza kwa masahaba wasali kwa viatu mara nyingine. Faqala, akasema, khalifu lyahud fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim, wakhalifuni Mayahudi kwani wao hawasali kwa champali zao wala viatu vyao Mayahudi. Kwa hii ni amri ya Mtume kusali na viatu, sababu sema khalifu lyahud fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim. Wa kana rubbama nazahuma min qadamaihi wa huwa fi salah thumma istamarra fi salatihi, na alikuwa huwa akavua viatu vyake katika miguu yake na yeye yuko ndani ya sala, kisha anaendelea katika sala yake. Kama qala Abu Sa'id al-Khudri, salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata yawm, alisali na sisi Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam siku moja. Falamma kana fi ba'dhi salatihi, alipokuwa katika baadhi ya sala yake, Khala'ana alayhi, alivua viatu vyake. Fawadahuma an yasarihi, akaviweka kushotoni kwake. Falamma raa nnasu dhalika, watu walipoona hivyo, khala'u ni'alahum, na watu nao wakavua viatu vyao. Falamma qada salatahu, Mtume alipomaliza sala yake, qala ma balukum alqaitum ni'alakum, Mtume akauliza nini jambo lenu mmevua au mmevitupa viatu vyenu? Nini jambo lenu, kumetokea nini mmevitupa viatu vyenu? Qalu raainaka alqaitana alayka faalqaina ni'alana, tumekuona wewe ukitupa viatu vyako na sisi tukatupa viatu vyetu. Faqal, Mtume akasema, inna Jibrila atani fa akhbarani anna fiha qadhara au qala adha, Jibrili alinijia akanielezea kwamba katika viatu vyangu kuna qadhara, kuna uchafu. Wa fi riwayatin khabatha, kuna najsi au khubtha. Faalqaituhuma, mimi nikavitupa. Fa idha jaa ahadukum ila almasjid, akija mmoja wenu msikitini, falyanzur fina alayhi, aangalie katika viatu vyake, asisali navyo, aviangalie kwanza. Fa in raa fihima qadhara au qala adha, wa fi riwayati ukhra khubtha, falyamsahuma waliyusalli fihima, akiona katika viatu vyake kuna uchafu na afute uchafu ule, waliyusalli fihima, na asali navyo viatu hivyo. Wa kana idha nazahuma wada'ahuma an yasarihi, Mtume ilikuwa akivua viatu anaviweka upande wake wa kushoto, sababu yeye ni imamu peke yake pale. Yeye ni imamu peke yake, hakuna anayemuudhi akiweka upande huu, unafahamu? Lakini ilikuwa akiviweka upande wa kushoto. Wa kana yaqul fa idha salla ahadukum fala yad'an alayhi an yaminihi wala an yasarihi fatakunu an yamini ghairihi, akisali mmoja wenu asiweke viatu vyake upande wake wa kulia, wala an yasarihi, wala upande wake wa kushoto. Fatakunu an yamini ghairihi, itakuwa ni kulia kwa mtu mwingine, kushoto pia itakuwa kuna mtu. Illa alla yakuna an yasarihi ahad, isipokuwa ikiwa hakuna yoyote upande wake wa kushoto. Waliyadhahu ma baina rijlaihi, ikiwa kuna mtu na aviweke viatu baina ya miguu yake. Ikiwa upande wa kushoto hakuna mtu, hapo ataviweka upande wa kushoto. Kama ni imamu labda ataviweka upande wa kushoto. Illa alla yakuna an yasarihi ahad, isipokuwa asipokuwapo yoyote upande wa kushoto. Waliyadhahu ma baina rijlaihi, na aviweke viatu vyake baina ya miguu yake. Wazi. Hadha alfaslu fihi iddatu masail. Kwanza, hal tajuzu salatu fi an-na'l? Aljawabu na'am, tajuzu salatu fi an-na'l li'annahu thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, imethibiti kwa mtume kwamba alisali na viatu. Kwa jambo la kusali na viatu ni jaiz. Masala ya pili, nini hukumu ya kusali na viatu? Hukumu ya kusali na viatu ni sunna. Hukumu ya kusali na viatu ni sunna. Dalili qaulu rasuli sallallahu alaihi wasallam, khalifu alyahud fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim, wakhalifuni mayahudi kwani wao hawasali kwa champali zao wala kwa viatu vyao. Wa hadha al-amru lilistihbab, amri hii ni ya sunna, si ya lazima. Amri hii ni ya sunna, siyo ya lazima kwamba lazima watu wasali na viatu. La, ni amri ya istihbab, ni amri ya sunna kwa kuwakhalifu hawa Mayahudi, si kwamba ni lazima watu wasali na viatu. Umeelewa? والدليل على أنه للاستحباب أن الرسول صلى الله عليه وسلم صلى حافيا وصلى منتعلا.
Mtume mara nyingine alisali bila viatu, mara nyingine akasali na viatu. Walau kana al-amru lilwujub ma khalafahu ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Almas'alatu athalitha, hal lis-salati fi an-na'layn shurutun? Je, kuna masharti ya kusali na viatu? Aljawabu, lis-salati fi an-na'layn shartan, kusali na viatu kuna masharti mawili. Ashartu al-awwal alla yakuna fi an-na'layn khubuth au khabath, alla yakuna fi an-na'layn khabath. Khubuth ni mashetani wanaume. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Hii ni khabath, ni kutokuwa katika viatu khabath, kama ile katika riwaya ile iliyopita katika hadithi, inna Jibrila atani fa akhbarani anna fiha qadhara au qala adha, wa fi riwaya khabatha, sio khubuth, khabatha. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni kutokuwa na uchafu katika vile viatu au najisi, ni kwamba hakuna najisi katika viatu, yajuzu kuswali navyo. Hiyo ni sharti ya kwanza, kama alivyosema Mtume, idha jaa ahadukum ila almasjid falyanzur fina alayhi, aangalie katika viatu vyake. Fa in raa fihi ma qadhara au qala adha, wa fi riwayatin ukhra khabatha, falyamsahhuma waliyusalli fihima, avisafishe aondoshe ile najisi, alafu asali nazo. Ashartu thani alla tuaddi as-salatu fi an-na'laini ila ad-darar, isisababishe madhara hiyo kusali kwa viatu, isisababishe madhara. Lianna sallallahu alayhi wasallam qala la darara wala dirar, fa inna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam lam yusalli bin-na'laini fi masajida mafurusha bil-furush, Mtume hakusali kwa viatu katika misikiti iliyotandikwa kama hivi na makapeti. Innama ala turab wa ala alhasir, alisali kwa viatu juu ya mchanga, si juu ya makapeti kama hivi. Wazi eh? Kwa sababu unachafua na hivyo viatu vyako, hata kama havina najisi, lakini utachafua hapa makapeti. Makapeti kila siku hapa yasafishwa, mashine ile pale ya kusafisha. Sasa usije ukaingia na viatu vyako, umesoma sunna hii, ukaingia na maviatu hapo toka huko ukaingia navyo uchafua, ndio waudhi watu sasa hivi. La dharara wala dhirar, tumefahamu. Idhan fa idha kanat alfurushu tatadharraru au yataadha an-nasu min an-ni'ali fala yusalli biha, ikiwa yale makapeti yanapata madhara, yanaingia uchafu kwa hivyo viatu, basi hapo usisali na viatu. Idhil amalu bisunna yanbaghi an yakuna ala sunna, fanaf'alu sunna kama fa'alaha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam ala alwajhi alladhi fa'alahu bihi. Tumefahamu masala yaliyo mengine yaliyo katika fasli hii. Aina yadha'u almusalli na alayhi idha salla hafiya, mwenye kusali aweke wapi viatu vyake akisali bila viatu? Idha salla almuslimu hafiya fa innahu yadha'u alayhi an yasarihi, akisali bila viatu muislamu viatu vyake aviweke upande wake wa kushoto, kama anasali peke yake. Kama anasali peke yake viatu aviweke upande wa kushoto. Idha lam yakun hunaka ahad, kama hakuna mtu yoyote. Fa in kana, ikiwa kuna mtu, yadhahu ma baina qadamaihi, ataviweka vile viatu baina ya miguu yake. Kwa hadithi hii ya Mtume, idha salla ahadukum fala yadhana alayhi an yaminihi wala an yasarihi fatakunu an yamini ghairihi illa alla yakuna an yasarihi ahad waliyadhahuma baina rijlaihi. Lakini utaona mukhalafa wa watu wanaofanya viatu vyako wapi? Mbele. Watu wanaweka viatu vyao mbele, wanakuja na mifuko yao wakaweka mbele viatu. Sio sunna. Sunna aviweke vile vile baina rijlaihi, aviweke baina ya miguu yake, asiviweke mbele. Hapa anasema Sheikh pia, Amma ma yafaluhu ba'dhu an-nas an yada'u an-ni'ala amamahum wa yasjudu ila jihatiha fahadha amrun la yaliqu wala yanbaghi. Ama wanayofanya baadhi ya watu kuweka viatu mbele yao halafu wanasujudi kuelekea vile viatu, sema hili jambo halifanani na Muislamu, halitakiwi. Mfahamu? Naam. Katika masala mengine yaliyoko katika mlango huu, idha salla almuslimu bina alayhi thumma athnaa as-salati tabayyana lahu anna fi alayhi qadara hal yajuzu an yakhlahuma athnaa as-salah? Aljawabu na'am. Katikati ya sala ikamjia kwamba viatu vina uchafu, vina najisi, je, yajuzu kuvivua katikati ya sala? Naam, yajuzu, kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yajuzu wa yabni ala salatihi, na anaendelea katika sala yake, avivue na aendelee katika sala yake. Lilhadithi alladhi awradahu almusannifu an Abi Sa'id al-Khudri, kwamba Mtume alionekana akivua viatu vyake na masahaba nao wakavua viatu vyao. Wafihi dalalatun ala anna alharakat allati tahduthu dakhila as-salati lihaja au liamrin aridin la tubtilu as-salah. Hadithi hii inaonyesha kwamba Mtume alivua viatu na masahaba wakavua viatu vyao. Hii inafahamisha kwamba harakati katika sala, harakati ambazo zinazuka ndani ya sala kwa haja au kwa dharura, haibatilishi sala. Harakati hizi hazibatilishi sala. Wa anna qawla man qala thalathu harakatin mutawaliyatin fi salati tubtiluha fihi nadhar. Hii kauli hii ina nadhar, sababu haina dalili. Haraka tatu zinabatilisha sala, hii yataka dalili na haina dalili. Kwa hiyo harakati zikitokea katika sala kwa maslahi ya sala na kwa dharura hazibatilishi sala, sababu jambo la kuvua viatu ni haraka, ni harakati nyingi. Kwa hiyo halibatilishi sala ikiwa ni kwa haja kama hiyo, viatu vina najisi. Pia katika faida za hadithi hii ni kwamba mtu akiwa na najisi katika sala anayoijua au haijui, mtu katika sala kumbe ana najisi haijui, sala yake ni sahiha, si batila. Sala yake si batila, ni sahiha. Hata akimaliza sala hakujua, mpaka amaliza sala aona no, kumbe pana mkojo hapa, ashamaliza sala, sala ni sahiha, sababu hakuijua najisi ile, hakuijua. Ama akijua katikati ya sala, kama anaweza kuiondosha ile najisi aiondoshe, kama hawezi, sasa hapo ni sala ni batila. Nafahamu, ameijua katikati ya sala kwamba hii ni najisi. Sasa hapo ni kwamba lazima abatilishe sala akaioshe ile najisi. Wazi. Pia katika faida za hadi fasli hii ni kwamba sala ya usiku mtu anaweza akasali qaiman au qa'idan bila udhur. Anaweza akasali kwa kusimama au kwa kukaa hata bila udhuru wowote. Pia anaweza kukusanya baina yao, alisali kukaa alafu akasali kusimama Mtume, sala hiyo hiyo moja alisali kukaa, zilipobakia karibu aya 30 au 40 akainuka akasali kwa kusimama. Kwa hiyo yajuzu. Wazi hadha, yakfi hadha alqadr, wallahu alam.